Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Osam na mama yake. Naona Osam anakula kwanza vitu vizuri hapa. Mama Osam vipi tena?
Safi.
Nini mwanao hivi?
Nimempikia supu kuku mzima ale.
We.
Asihangaike na mama Khadija.
Osam kweli umeamua uje kula nyama kabisa live ndugu yetu, unatutamanisha huko watazamaji.
Karibuni.
Asante sana. Mama Osam unasemaje sasa leo? Manake sielewa siku hizi Osam kashakuwa mtulivu, katulia tu, manake usumbufu usumbufu ule umepungua au vipi?
Umepungua kidogo kama unavyomuona, alikuwa mtu wa kukaa nyumbani.
Sasa anakaa nyumbani maelewano.
Alikuwa sasa hivi kama hivi. Na mimi najaribu sana kumcontrol. Niwe naye.
Kwa kumnunulia kuku.
Kama hivyo kuku anakula hapo, nimemchemshia mwanangu mchemsho kama hivyo. Na mama ana shida na hela nampa. Yaani ndio hivyo, yaani sitaki tu aende kwa mama Khadija. Yaani najitahidi nimwepushe na mama Khadija.
Lakini mama Khadija unaonaje dalili yake? Bado anakubali kumwacha Osam bado au anataka endelee kuwa naye?
Ana dalili za kumwacha kuwa naye sio kweli. Yaani hapa ndo mimi nataka nijitahidi ili aachane naye, asiwepo naye kabisa.
Okay, mwambie sasa mwanao.
Osam, yaani sitaki uwe na mama Khadija. Nataka uachane naye. Si unaona mwanangu nakuzingatia hapo. Umeniambia nataka kuku. Sasa kama mama Khadija sio ukienda kwake anakupikia pikia vikuku sio vinini, mimi ndo hapo nishakupikia. Na supu unakunywa.
Kwa halisi udiani na Khadija ng'o.
Nasikia mtangazaji arudi. Yaani hataki kabisa kuwa na mama Khadija.
Mama Khadija anakuchinjaga naye kuku.
Vikuku vyake vidogo vidogo, miguu ni kama ndege.
We. Lakini naye kuku anao.
Kuku ana.
Kwa hiyo huendi tena kwa mama Khadija.
Siende ni sikanyagi kabisa. Kwa hali wao naenda.
Na mwenzako tangu tumemwacha kipindi kile nakumbuka alikuwa na tumbo. Si uende hata ukamsaidia tumbo lile lipungue.
Aende zake huko.
Masa, hivyo umetumia dawa gani kufanya lile tumbo? Unajua linanishangaza kila siku alipungui.
Siri yangu hiyo sisemi, ndio kwa faida. Anisikie mama Khadija. Kuna kazi yangu na kitu changu nimekiweka sehemu kimetulia. Nikiona haya analeta papara kile linazidi. Nikimwona kawa mstaarabu kaelimika, naenda napunguza kidogo.
We.
Nisizidi.
Lakini umpunguze.
Gani hicho mama?
Akikuhusu unauliza hivyo kama wewe kama nani?
Si nijue na mimi.
Wewe jishaue utake kujua wala kwa nilikokuweka, yani ngoja nikakiangalia nilikokiweka. Alafu nikikutema mabadiliko utaniambia.
Kumbe kipo ndani.
Kaya nishakwambia ya kuhusu.
Kwani ni kitu gani hicho mdogo?
Najua mimi nawe tatizo wewe mbea. Utatoka hapa nitakwambia utaenda kumwambia mama Khadija au utafundishana na huyo huyo ataenda kwa mwanamke kwa sababu hataeleweki Osam mwenyewe.
Osam umesha hapa sasa hivi haendi tena.
Anaongea tu hapa saa nyingine na anaeleweka.
Siendi mama, supu kama hii supu.
Vitu gani ukiwa kwa mama Khadija huwa una enjoy sana? Unatamani labda na mama akiwa anakufanyia unaweza ukatulia.
Kucheza viduku.
We.
Mama viduku hata unichezei kwa Khadija.
Kuchezei? Kwani nafikiri mimi siviwezi? Au nikuchezee? Si hivi? Ha? Si hivi viduku au vipi? Hivi.
Sasa hivyo viduku gani? Fuata hujui.
Sijui. Mtoto anadharau huyu.
Anakushekia mama.
Mama hajui. Kwa Khadija nitarudi kwa ajili ya viduku.
Kwa hiyo hivyo viduku vinakusaidia nini kwanza nikuulize?
Yaani umekula supu yake na bado unataka kuenda kwa mama Khadija.
Ha?
Sasa viduku si hujui kucheza?
Jamani hivi si
Shwa, mama Osam huyu. Mbona mama anaweza sana Osam, kwani uliziki?
Mama naye alikuwa dansa zamani. Sasa mama hapa cha kufanya mimi na wewe inabidi ni tuanze kufanya mazoezi tuwe madansa wakubwa. Hapa tunaweka kiredio chetu usiku tunajifunza kucheza.
Afu utakuwa uende kwa mama Khadija.
Sikanyagi hata na kukanyaga.
Kweli? Sio unanipa moyo.
Sikanyagi.
Na kama na Yusufu
Supu ipo kila siku.
ndo uende.
Iko kibarua kila siku kazi ya kununua kuku, hiyo hela iko wapi nikununulie kuku nikuendekeze wewe?
Sasa shoga yako pale si anafuga.
Kwa hiyo kama nafuga mimi naenda kuchukua bure kule.
Mnaelewana.
Wewe kuweza.
Basi umwambie mama aunge urafiki na Mama Khadija ili awe anaenda kuchukulia kuku kwa Mama Khadija.
Asiwe naye.
Kwanza anajua mama Khadija mimi namtaka. Hapa tu unavyonitajia na sisi ya kutapika.
Sababu ananikera kweli yani katika nafsi yangu.
Kwa nini?
Tabia zake tu. Basi unazijua mtangazaji.
Imewahi kutokea siku Osam anakuambia mama mimi leo sitaki kula kabisa.
Anasemaga kumbe ndo anaendaga huko kwa mama Khadija. Kwa hiyo ukimpikia ugali na mlenda unafikia anakaa hapo.
Na dagaa mchele.
Yeah. Hataki kabisa.
Osam mtaki ugali na mlenda na dagaa mchele.
Sasa huko kuna ubwabu wa kuku, wewe unaenda kula dagaa mchele uchafue tumbo.
Ndio maana saa nyingine najitahidi mwanangu vipilau nikiwa siku nikipata hela, babake akiacha hela nzuri. Maana hali yenyewe unajua sasa hivi ngumu, kila kitu kimepanda. Kwa hiyo hela ikiachwa vizuri nampikia vibiriani mwanangu, vipilau kama hivyo. Leo nimepata hela nimempikia kuku. Mwanangu, mama nataka supu, haya supu hiyo hapo, walobaki nampikia baadaye ale. Najitahidi yani yote kumwepusha na hayo anasa ya mama Khadija.
Sasa yeye anasikia basi.
Sijui.
Na mimi nasikia siendi.
Sio mimi nasikia siendi, dakika mbili hapa umekimbia.
Unafikiri utamua kuku kisha nitaenda?
Hauendi. Sasa ukisha tena ndo uondoke. Haya nakutaka mimi nikusikie na wewe mama Khadija. Maana hata unielewi.
Mbona supu yenyewe anakula tu peke yake, hata wewe akupi mimi anipi.
Nimekwambia mtoto anamuua mama, lakini mama hawezi kuua mtoto hata siku hii moja ninavyokuambia.
Kweli anakula kichwa tu hivi peke yake?
Mama wewe utakaa hivi ule hivi bila mwanao anakukalia pembeni hapo utasema mwanangu tumbo langu linaniuma, mwanangu nikumegee. Lakini mtoto, watoto wenyewe wa siku hizi, ala, nenda huko mama utajua mwenyewe.
Mama naye jishikilie.
Hai. Mwangalie ana taa aibu, mama jishikilie. Uvijue na kuvitafuta. Sio je mama tu nani?
Vitamu hivyo.
Na michezo vipi? Mama amesema wewe unaenda kwenye michezo kucheza cheza hata mpira jeza na kununulia.
Naenda. Yaani nikisha kula kuku nini? Yaani saa 10 tu nipo mazoezini.
Kubeba tu vitu vya mpira, jezi, viatu kwenda mpirani. Alafu ukishaenda kule mpirani ukienda kumtafuta unamkuta.
Upo kwa Madidi.
Utasikia yupo Sam, kaacha vitu hapa kaondoka. Kwa hiyo utajiuliza mwenyewe kaenda wapi?
Kwanza anacheza mpira kitandani.
Ndo huo ndo ana uwezo.
Viwanja.
Hata ulikuwa hapo, wewe ulimjuaje huyu mtoto?
Wewe umenijuaje mama anakuuliza?
Mimi sikujui.
Sasa mbona umenijua?
Nahisi.
Haya tulikuwapo nini?
Au tuna udugu?
Na anakujua tabia zako.
Au tuna udugu? Sikia nikwambie, viwanja viko vingi. Kiwanja cha pale one time moja ni watu wanakuja wachache, kwa hiyo naamua nihame kiwanja chengine.
Kwa nini unaacha vitu vyako?
Sina wachia watu wachezee, sasa nitahama navyo. Kule vitu vipo.
Kwa kuwa wewe tajiri sana, si ndio eh? Mimi nanunua vitu wewe unaviacha unagawa. Si ndio? Wale hawana wazazi.
Mama hiyo roho mbaya.
Nalo mbaya kweli.
Ila wewe ndo una roho mbaya zaidi. Unaweza kula nyama huku mtu anakuangalia.
Sema mama Osam mwenyewe anajua kupika. Baba mwache tu agande.
Kwani huna mama mdogo?
Mamangu ni mmoja tu, unasemaje?
Kwani mama wanakuwaga wawili?
Kwa baba na maanisha.
Kwa baba.
Hao wanaume wanakosaga mambo hayo wakati ndio zao.
Kwa hiyo Osam na mamake mdogo.
Siwezi nikakataa au nikakubali. Hayo mambo yapo.
Lakini akitokea siku mama Khadija anakuambia bwana basi mimi mwanao naachana naye lakini angalau niwe mamake mdogo basi Osam.
Sio kweli we. Nani kasema mambo kama haya haitotokea?
Ipi itakuuzi zaidi? Ipi itakuuzi zaidi kati ya kuwa na Osam na kuwa na mamake mdogo na Osam?
Una swali lako za kizushi sana. Na vyote vitaniumiza.
Sasa tunamchagulia mmoja, sasa bora yule tu ni mme tofauti na huyu ni mtoto.
Ni bora awe na mume wangu.
Kweli? Tukamwambia mama Khadija.
Kuliko mwanangu, sio kweli. Anibemende mtoto kila siku.
Kwa bora Mama Khadija awe na baba. Awe mke mwenzio tena.
Afu tutajuana vizuri.
Hapo tu mkweo umemtoa tumbo, akiwa mke mwenzio si utananiliu. Utamgeuza.
Mkwe wangu.
Sura mbele, kichogo mbele, sura nyuma. Ama Osam naye mchawi wewe, umemlogaje yule mama?
Mchawi ulinikuta mimi na hanga.
Angetoa siri hiyo Osam ungeweza hata kumsaidia mama Khadija unajua.
Koma mtoto.
Sana. Ila huyu mama yangu.
Na mimi nitoke hapa nikae na Osam nimuelekeze mambo nilofanya. Nani kasema kwani simjui udhaifu wake?
Siwezi kumuelekeza.
Anaweza kuharibu.
Eh?
Anaweza kuharibu.
Eh. Huyu hapa si anaongea tu mnafiki hapa. Mnafiki hapa anasema yote atatelekeza sijui.
Atatekeleza.
Eh.
Kiingereza kigumu.
Mzuga tu.
Lakini yeye anasema bwana wewe kwani wewe viduku hebu cheza wewe mwenyewe. Kwani wewe viduku unavyotaka kuchezea ni vipi?
Eh, labda tuoneshe.
Shiki shiki zipi? Shiki ya kichwa tu.
Hapa nakula kwanza.
Kimgando sio kimgando wenyewe mnasema.
Yeah. Ah, kumbe na miguu nataka icheze.
Ah, mimi mkubwa haelewi.
Ha? Sasa mimi mbona mimi nayo wapi na wapi mwanangu?
Sasa mama Khadija ndo anaweza, ndio maana nataka niende.
Wewe una wazimu nini? Kwa hiyo sasa hivyo viduku unakula eh. Kama hivyo viduku ungekuwa unakula si ungeenda basi ukale.
Nakutania bwana. Sije kesho ukakosa kunipikia tena bure mama Osama.
Mie.
Na kesho nampikia.
Kaka, fanyi kazi hiyo nimwendekezege shetani kiti naumia. Nipishe na shiba.
Mtangazaji karibu bwana.
Ah, hapo nashukuru tu.
Kashamaliza ndo anakuambia karibu, si mchoyo huyu.
Ah, kabla hatujafika mtoto mchoyo, mama wewe ndo una jungu lote.
Eh.
Wewe ndo naona upo kimya tu.
Bajeti mjini. Hapo huyo kashakula vichwa na miguu tu hapo.
Sasa paja anakuja kula nani?
Atakula baadaye na ugali.
Yeye mwenyewe. Filigisi.
Vingine tena va watu wengine va babake. Wote nimpe kwa kuwa yeye na.
Sio Osam mwanao.
Eh, ndio mwanangu, na ndio maana nikamtolea tolea hivyo baadhi ya vingine atalia na mchana, vingine nitampikia usiku na pilau.
Osam, nini unaweza ukamwahidi mama kuhusiana na wewe hata saizi kuhusu hata kurudi tena kule chuo ukaendelea na masomo yako, kumwacha kabisa mama Khadija?
Mimi ninachomwahidi mama, hiyo ndio wasiwasi kwanza.
Ajitahidi kuku wasiishe tu
Yaani ajitahidi tu ni kunyamasisha kama hivi.
kwa kukupa kuku.
Ili nisirudi.
Na macho ya kuku nakula.
Ndio natupa hivi.
Ah.
Alafu chengine ukiwa unanipigia kama hivi hata afya afya inakuja, mimi naye nimekauka sana.
Umekauka si mpalanta huo wa mama Khadija.
Atapata hata nguvu za kwenda kwa mama Khadija ukiwa unampikia vizuri.
Unaona? Yaani wewe una akili kweli mtangazaji.
Sasa mambo gani unaongea?
Ah, basi tutasema utapata nguvu ya kufanya nini?
Nitapata nguvu ya kwenda kucheza mpira, nitatumikia kiwanja nikikutana na huyo Mama Khadija. Nikikutana na mwanangu Lama hapo uwanjani.
Wewe ni kele. Wewe unalolitaka utalipata. Umenielewa eh? Unaona naongea na wewe nani unataka tuanze kufokeana si ndio eh? Ushazoea wewe. Kwani wewe siku hizi unavuta bange nikuulize?
Sasa bi mkubwa, si nimekosea?
Unavyosema oh ni ile nipate nguvu za kwenda. Kwa hiyo mimi nikulishe uende baada ujenge mwili wako, unataka uende nguvu zako kazimalize kwa mama Khadija si ndio?
Hapana.
Ehe, kumbe umemaanisha nini kuongea hivyo?
Nimaanisha nini? Kila nikishiba niende uwanjani na mwanangu Lama
Ukacheze mpira.
tukacheze mpira.
Isiwe Lama ndo mama Khadija, manake mtoto wewe si umelogwa, mimi hata sikuelewi.
Kwani sasa wewe umemtajaje mama Khadija kutoka kwa Lama?
Eti.
Ah, nimejisahau kwa sababu ule kanikaa sana. Afu mama, chumvi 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 ongeza kidogo.
Ushashiba ndo unajua sasa hivi ishaisha kama chumvi imezidi au imepungua, si ndio eh? Shibe sasa hiyo.
Vipi saa nikitoka hapa naenda kuchukua filigisi ile na utumbo kidogo.
Koma kabisa.
Mboga ya jioni.
Eh, unataka umalize sasa hizi baadaye unakula nini?
Kuna vipaja vidali mbavu mbavu hizi hapa.
Ah, mjini tunaishi kwa mahesabu, umenielewa eh?
Kweli kuna mbavu mbavu? Mi ukinipa tu mbavu mbavu basi lo safi.
Una tamaa huyu.
Kwenye kuku kuna mtu asiyetamani kuku. Wewe mtafute mtu yote akikwambia mimi sitamani kuku.
Yaani hapo hapa ni hapo umefuata kuhojiana sio kula.
Sasa chakula kikipatikana tukifungie. La, chakula sikikiliwa. Wewe unaonaga chakula kikitupa kinakuwa chakula kinaitwa uchafu.
Misemo ya watu hapa story kula kwenu.
Kunaga mambo ya hivyo. Chakula kikipatikana kiliwe na la ya chakula kiliwe kwa sababu chakula kikishatupa ni uchafu.
Eh, hivyo hivyo.
Unataka chakula kitupwe?
Huyu si mchoyo ndo maana.
Bora wewe mama sio mchoyo, akanipakulie.
Mimi nitakupakulia. Si watu ngoja tumalize kazi yetu hapa afu mimi nitaenda kukutilia.
Wewe umtilie. Akija baba namwambia, akaniambia ni hesabu vipande vile.
Wewe na babako wote mna roho mbaya. Babako yeye mambo ya jikoni yanamhusu nini?
Kaniambia leo utachinja kuku ni hesabu vipande usigae.
Inenda huko. Wewe na babako nendeni muhesabu wenyewe ndo wapishi. Mbona mjakaa mkapika nyie kama mnataka kuhesabu?
Una tabia wewe ukipika mara ujifanye unaenda kumpelekea sijui nani?
Kumbe na baba mdogo.
Sio baba mdogo. Sasa hivi naona anaanza urafiki na yule mama Juma yule.
Okay.
Kwa hiyo akijifanya akipika mama Juma anaifanya anadumisha ushoga. Wewe mama Juma anakuleteaje?
Wewe umepika kitu changu kwa nini usimpe mwenzako?
Okay, mama Osam tusongee sana kanipakulia.
Nitakupakulia usijali.
Kama tumeacha yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili nipakuliwe nyama ya kuku.